Ndugu viongozi, serikali itaendelea kuhakikisha sekta hii ya michezo inawezeshwa ili kuimarika zaidi. Watanzania ni mashahidi, wamemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akilitamka hili kwa uhakika ndani ya wiki moja mbili zilizopita. Na kwa hiyo tunakokwenda kuna mwanga mkubwa zaidi. Michezo oye! Pia serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufikia malengo ya nchi katika sekta ya michezo, ikijumuisha ujenzi wa miundombinu ulioelezea mwenyekiti, upatikanaji wa vifaa vya michezo na kwa bei nzuri, upatikanaji wa wataalamu wa michezo, ubunifu katika kutengeneza vyanzo mbalimbali endelevu vya mapato na ushiriki wa timu zetu pamoja na maandalizi yake katika matukio ya kimichezo mbalimbali kimataifa na kitaifa. Ndugu viongozi, nimefarijika sana kuona makundi mbalimbali yamewasilishwa hapa ikiwemo ya watu wenye ulemavu na wanawake. Hii inaonyesha wazi ni namna gani makundi yote yalivyoweza kupewa fursa kushiriki katika shughuli za michezo miaka 5 iliyopita. Tusirudi nyuma, tuendelee kupanua hizo fursa. Ninayaona mafanikio makubwa na bayana ya wanamichezo wetu na timu zetu mbalimbali kutoa makombe, medali, mikanda upande wa boxing. Jambo la kihistoria ambalo na mimi ni muunge mkono katibu mtendaji wa BMT halijawahi kutokea hapa nchini ni ile la wenzetu wa mpira wa miguu upande wa watu wenye ulemavu kufanikiwa kufuzu kushiriki kombe la dunia mwaka 2022 nchini Uingereza. Michezo oye! Na naomba jamii iendelee kuwaruhusu na kuwapa fursa kucheza vijana wetu wote bila kuwabagua, vijana wa kike na wa kiume, kwani michezo ni afya, michezo ni ajira. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwa kweli, kwa mafanikio haya niliyoyasikia, sisi watendaji kwenye wizara tunawaahidi kuendelea kufanya kazi na ninyi kwa karibu sana. Na mimi kama alivyosema mwenyekiti, na muda wa miezi 8 takriban, nina siku na saa na sekunde kadhaa tangu niwe katibu mkuu wa wizara hii. Tumesaidiana mengi, kusukuma mengi. Tutakapopata nafasi zaidi tutazidi kushirikiana. Mimi ni mtu wa kutoka, mimi ni mtu wa kukutana na wadau wakati wote. Msisite pale ambapo mnaona kuna jambo tulisukume pamoja. Unajua, mara chache sana tunawashukuru mashujaa kwenye michezo. Kwa hiyo wenzetu BMT na sekta zenu mmewataja mashujaa kwenye soka, mmewataja mashujaa kwenye cricket. Na mimi niseme leo nimeshangaa pia kwamba kumbe Tanzania imeshashiriki kombe la dunia. Maana kuna watu ukisikia kombe la dunia mnawaza mambo ya akina Garincho, sijui akina, hapana, kuna kitu kinaitwa cricket, sijui vitu gani. Tumeenda kombe la dunia jamani. Makofi kwa wote ambao maana msifiki kombe la dunia nini tunalohangaika tu lakini akina Samatta na nani huku bado. Huku tumefika fika AFCON. Lakini kumbe kuna michezo tumeshafika kombe la dunia. This country is big. Asanteni sana wana michezo.
Kwa kupitia uwepo wa ile kamisheni ya ngumi za kulipwa, kumekuwa na mapambano mengi sana ambayo yamekuwa yakifanyika ndani na nje ya nchi, na hapa nitataja wale ambao wamepata ushindi katika mikanda mbalimbali ya kimataifa. Kuna mkanda wa WBA Pan Africa Super Welterweight. Kuna bondia anaitwa Bwana Hassan Mwakinyo, alishindana na bondia Anton Jamal kutoka Namibia na alifanikiwa kuupata huo mkanda. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini mkanda wa IBF International Super Featherweight, bondia Mtanzania Bwana Bruno Melchiori alishindana na bondia Joel Bruckner na alifanikiwa kupata mkanda huu katika pambano lililofanyika nchini Australia Septemba 2019. Mkanda wa ABU Super Bantamweight, bondia Mtanzania Bwana Anton Rashid alifanikiwa kupata mkanda huu baada ya kumshinda bondia Siboniso Gonya katika pambano lililofanyika nchini Afrika Kusini. Huyu ni Mwafrika Kusini naye. Mkanda wa WBO Asia Pacific Super Middleweight, bondia Mtanzania Bwana Abdalla Shabani Pazi alifanikiwa kupata mkanda huu dhidi ya Zulpikaeli Maimantilia baada ya kushinda katika pambano lililofanyika nchini China mnamo Agosti 2019. UBO, bondia Mtanzania Bwana Cosmas Cheka alifanikiwa kuupata huu mkanda baada ya kushinda katika pambano lililofanyika Septemba 2020 mkoani Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni mafanikio makubwa kuona vijana wa Kitanzania wanapambana mapambano ya kimataifa na wanashinda, na sio ushindi tu katika kupambana kwao, hii ni pure profession. Kwa hiyo wanalipwa, wanapata kipato kinasaidia kujikimu na maisha. Kamati ya Olympic kwa mara ya kwanza iliandaa semina ya makatibu wakuu wa kamati za Olympic Afrika, yani tulikuwa host country wa mkutano wa makatibu wakuu wa Afrika ambao una ANOCA, ulifanyika tarehe 18 Oktoba 2019. Semina hii ilihudhuriwa na wajumbe kutoka nchi 54 za bara la Afrika na wajumbe zaidi ya 10 kutoka nje ya Afrika. Wajumbe kutoka kamati ya maandalizi ya michezo ya Olympic Tokyo 2020 pia walihudhuria. Katika kudumisha mahusiano, Sports Diplomacy, Tanzania imeendelea kuwa mwenyeji wa mashindano hata katika mchezo wa basketball. Ilipata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya kufuzu Basketball Africa League kundi D ambayo ilifanyika Dar es Salaam Oktoba 2019. Katika mashindano hayo Tanzania ilifuzu kwenda katika hatua ya pili ya mashindano yaliyofanyika Disemba nchini Burundi 2019. Kufuatia ongezeko la bajeti ya serikali na wadhamini kusaidia timu ya taifa ya mpira wa miguu ilifanikiwa kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Timu ya taifa ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu wa viungo waliwezeshwa na serikali kushiriki kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika yaliyofanyika nchini Angola mwaka 2019, ambapo walifuzu kushiriki katika mashindano ya dunia. Katika mashindano hayo timu ya Tanzania ilipata ushindi wa tatu na kufuzu kushiriki mashindano ya dunia yanayotarajiwa kufanyika nchini Uingereza mwaka 2022.